Wale ambao hata damu ya Yesu hawaitaki wanamiliki manyumba, wanamiliki mapesa mengi. Kwa nini? Kuna siri moja mimi na wewe ya kibiblia tunahitaji tuijue. Kwa nini Biblia ituambie hivi, sisi tuishi hivi? Biblia inasema sisi tulionunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo tunatakiwa kumiliki. Lakini ukitutazama tunamiliki ndio, unajua kila mtu anamiliki, hakuna mtu asiyemiliki. Hata hapo unamiliki. Hiyo nguo uliyovaa yenyewe umemiliki. Sio umevaa nguo yako, umemiliki. Lakini je, uko kwenye kile kiwango ambacho hata ukikaa unasema kwa kweli hapa mimi nimefika. Ndio maana tunahitaji tujifunze ni vitu gani vya rohoni tunavikosea. Mbona tunakimbizana mchaka mchaka? Mbona kama kwenye masoko tumekwenda sana? Mbona kama kulima tumelima sana? Mbona kama kutangaza biashara tumetangaza? Tunafeli wapi? Tunajua shida yetu ipo kwenye ule upande wa pili wa rohoni. Ule upande wa pili wa rohoni tukiujua na hizi mamlaka tulizopewa, ninakuthibitishia hutabaki ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huu ndio maana nimekwambia uchumi ni jambo la rohoni. Uchumi una uhusiano na ibada. Ndio maana uchumi sio jambo la mwilini hata kidogo, lina uhusiano na ibada. Wale waliokuwepo asubuhi nilipokuwa naweka utangulizi, nilikueleza katika kitabu cha Luka ambacho baba mchungaji wa usharika amekoti neno hilo, amelinukuu katika Luka sura ile ya 4 mstari wa 5 hadi wa 7. Biblia inasema akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Bali wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Unaona, Ibilisi anatoa ahadi ya kumpa Yesu utajiri kama Yesu atafanya kitu kimoja, kama Yesu atamsujudia Ibilisi. Kwa hiyo unaona utajiri una connection na ibada. Kumiliki mali kuna uhusiano na ibada. Usidanganywe. Ibada ina uhusiano mkubwa na mali. Na mali ukipewa, aliyekupa mali lazima umwabudu. Naomba nirudie tena. Kuna kitu cha msingi naomba nikwambie. Anayekupa mali, huyo Mungu anayekupa mali lazima umwabudu. Ndio maana wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji wanapata mali, lakini wanaabudu sana huyo shetani wao. Sisi tumesema hivi, tunamkataa shetani na mambo yake yote. Hatutaki kumwabudu shetani. Kama hatutaki kumwabudu shetani, tuna mbinu zetu za kibiblia zitakazotusaidia sisi tuweze kumiliki.